Bwana Spika mwenye yuko, nataka kuanza na hii mada yenye William Samoei Ruto anashinda akidanganya Wakenya na anashinda akipatiana promises fake ya kwamba Kenya yetu kitu yenye William Samoei Ruto amebaki nayo ni kusafiri kwenda mbinguni. Amesafiri kila nchi, na mtu mwenye William Samoei Ruto amebaki kudanganya ni Mungu tu pekee. Mungu ndiye ameshinda William Samoei Ruto kudanganya. Sisi kama Wakenya ametudanganya akatukalia. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tunaomba Raila hivi ya kwamba au watu tunaona kama Gachagua anasema eti they are very busy. Hey, they are very busy working for Kenyans. William Samoei Ruto huko pia yeye anasema is very busy, ana deal na mambo na economy. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tunajiuliza, Gachagua, you are very busy doing what? Wewe unasema uko very busy, unafanya nini? Tuambie chenye unafanya. William Samoei Ruto unasema uko busy. Jamani ndio walikuchagua. Sasa hii umeenda jamani. Tunakuambia William Samoei Ruto ya kwamba tusijaribu kukuona 2027 kwa ballot. Utapata dondi. Usijaribu kwenda kwa ballot 2027. Mimi napata picha yako na rarua. Kwa sababu umecheza na akili ya Wakenya na umechukua Wakenya kama watoto. Na Gachagua, wewe wacha kusema mambo eti you are very busy. Just tell your wife you are very busy. Sio sisi. Sisi pia we are very busy. Sasa watu wako very busy, busy, busy. Hii Kenya yenu, sijaiona hivi bwana. Yaani watu wako njaa, mtu anasema ati ako very busy dealing with economy. Kwa hiyo mimi nataka kuongeleza Kimani Ichung'wah ya kwamba kuwa na heshima, we ni mtoto mdogo. Mwenye Uhuru Kenyatta akisema kuja kama unatembea kama dogi, utaenda utapelekwa kama dogi. Hakuna venye unaweza sema eti Uhuru Kenyatta ndiye alifanya deal Raila Amolo Odinga kuanguka. We Kimani Ichung'wah mmoja unasema eti unaweza deal na Raila Amolo Odinga. We unaweza deal na Raila Amolo Odinga kipi? Mtoto mdogo unaweza deal na Raila Amolo Odinga aje? Kwa hiyo Kimani Ichung'wah, kuwa na respect, kuwa na nidhamu. Hizo vitu zote yenye unashare unasema ni gribish, ni mafik, pure balderdash, Nonsensical, galgata. Nataka kusema ya kwamba Wakenya wamechoka na hatutaki ujinga sahi. Kimani Ichung'wah, kama kuna chenye unataka kuambia Wakenya, tafadhali kaa kando. Tumechoka na uongo yenyu. Kwanza brigade ya William Samoei Ruto ni yani very mafic. Very mafic. Kwa hiyo nikienda kwa kuna kitu ina trend. Kuna wasichana wawili wanasumbuana sana kwa Facebook ama TikTok. Nataka kuambia Akothee, Madam Boss, ya kwamba jua ya kwamba wewe sahii wewe ni mzee. Sahii ile wewe uko na utamu ya vitamin C. Sahii msichana normal, msichana common anafaa kukuwa na vitamin A, ndio hiyo ndio utamu. Wewe umezoeka, wacha kugombana na watoto wadogo. Ya kwamba wewe umekuwa na wanaume 12 na watoto 12. Hey, hata mimi nashangaa sana vile huko. Yaani unakuja kwa TikTok, unakuja kwa media, unaanza kutusi mtoto mdogo ambao ni nyako. Sisi tunakuambia hizo vitu mnagombania. Women rep huwezi pata. Uliimba Sweet Love na Diamond. Diamond akishakupatia sweet ukarudi Kenya. Ukaenda ukaimba na Mr. Flavour. Mr. Flavour akisha kugidigidi mtoto yake pia uko nayo. Saa hii kila mtoto rudisha kwao. Wewe Akothee umeshinda ukitusi wasichana wadogo wadogo. Unajua nyako ni mtoto mwenye ana kidney.
Ambia Akothee mimi nimupee mimba, nimupee mimba.
Samaki
Akothee, Akothee kuja nikupee mimba.
akitoka wacha kunini? Wacha kunini? Samaki yenye imetolewa kwa maji ikaletwa nje yenye na kidney, hiyo ndio tunatumia. Yenye mekufa tunatupia umbwa. Kwa hiyo Akothee, wewe kama unataka, kama bado ulisema uko .com, Pia mimi naona kama niko .com. Kama unataka mtu mwenye very very .com, kuja kwangu. Mimi shot 12 kama hujachoka. Juu naona kama hiyo ndio kitu unataka. Shot 12. Wachana na Nyako, ule ni mtoto mdogo zaidi. Eh? Nyako ni mtoto ambayo ni handsome. Nyako ni handsome. Ana kithni. Mtoto beauty, ako na watoto tu wawili. Watoto wawili wenye wako na baba moja. Wewe uko na Mrabu, wewe uko na Mrabu, uko na Muhindi, uko na Msungu. Wachana na hizo pusi. Tunakukataza. Wachana na Nyako, na kama si wewe wacha kunini peleka ufupi huko.
Ongea.
Wacha ufupi yako bwana Dennis. Kwa hiyo tunakuambia Nyako. Sasa ona tu. Tunakuambia Kodhe. Wachana na Nyako mtoto wetu. Wewe una bwana wacha ujinga bwana, peleka makende huko. Wewe unaambia Nyako alitoka Europe. Nyako kutoka Europe akachange, akabadilisha maisha ya vijana wa 10 hapa Kibera. Aka promote business ya ule mama. Wewe unajiita boss lady. Unajiita uko na pesa. Pesa zako ushaisaidia nayo nani? Wewe tunajua kitu inakusumbua. Kama ni nyege inakusumbua kuja nikutolee. Naweza toa vizuri sana. Asante. Wacha.